Kwani nilikuomba nini?
Subiri. Dada, wewe unaongea na wewe, ongea na mimi askari wa jamhuri.
Wewe si umeniambia unanitumia hela zangu sasa hivi yenyewe?
Wewe unafukia na jeshi la polisi. Sasa kaa chini kwanza.
Hapana, hapana.
Uko chini ya ulinzi mpaka hapa.
Au na huyo alikuwa anashauri huyo.
Wewe si ndo Kasumari?
Ndio mimi hapana.
Eh. Mimi MCJ. Mimi Kasumari, naomba nitumie hela ya matumizi na mpaka imeisha. Unaona? Aya, wewe huyu nani yako?
Mwisho wa siku umemaliza sasa. Umefika mwisho eti?
Nishamaliza.
Ah, afadhali. Yaani nimechoka. Kwa kweli, yaani kuna watu wengine ni wa ajabu.
Kilichokuchosha? Mhm.
Unamkumbuka yule shemeji yako nilikwambia majuzi kwamba naye?
Yupi?
Shemeji yako yule, wewe mjui, yupo hivi mweusi mweusi hivi amepanda juu. Yaani kuanzia juzi tulivyoagana sasa akanipa 2000, akaniambiaje nyingine atanitumia. Hapa nilipo nimeshampigia simu apokei, nimeshamtumia message ili anirushie hiyo hela.
Mhm.
Hiyo message hajaijibu. Ila kuna watu wengine wanadharau
Na alikwambia nakutumia shilingi?
na ile ya kusuka, natakiwa nitumie laki. Lakini mpaka sasa hivi yaani anadharau kweli.
Mhm.
Sijui niliache.
Wanaume wa sasa hivi ndio walivyo.
Ukifika piga, piga kabisa. Mimi siwezi kukubali mtu akavunja sheria. Umeona bana?
Kati ya hawa nani muhusika?
Ni huyu hapa.
Eh.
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 Juma, mbona sijakuelewa mimi? Kuna nini kinaendelea?
Utanielewa, utamuelewa polisi. Piga sasa. Na wewe si umekuja kukamata hapa?
Wewe tulia basi, tulia.
Eh.
Kwani mimi Juma nimekufanyia nini mpaka unaniletea polisi?
Umefanya makosa.
Yapi?
Atakwambia polisi. Mimi nimeshaandika maelezo yangu.
Eh, dada. Unashtakiwa na kosa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimefanyaje?
Mama akasema,
Kasemaje?
ulimuomba nini huyu?
Na simu si hii hapa kama anabisha, hadi message zimo hii hapa.
Hebu tuangalie.
Kwani nilikuomba nini?
Subiri. Dada, wewe unaongea na wewe, ongea na mimi askari wa jamhuri.
Wewe si umeniambia unanitumia hela zangu sasa hivi yenyewe?
Wewe unafukia na jeshi la polisi. Sasa kaa chini kwanza.
Hapana, hapana.
Uko chini ya ulinzi mpaka hapa.
Au na huyo alikuwa anashauri huyo.
Wewe si ndo Kasumari?
Ndio mimi hapana.
Eh. Mimi MCJ. Mimi Kasumari, naomba nitumie hela ya matumizi na mpaka imeisha. Unaona? Aya, wewe huyu nani yako?
Ni mpenzi wangu.
Aya.
Safi kabisa afande. Mimi ni nani yake?
Ni mpenzi wangu wewe.
Una cheti cha ndoa wewe? Na mimi.
Sina.
Basi.
Sasa wewe unatafuta nini?
Unashtakiwa na jeshi la nani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umekiuka kabisa. Wewe unamsikia mama alivyosema, mama alichosema?
Safi afande, safi kabisa.
Dada, unasikia mama alichosema?
Ni kweli
Mama yupi sasa?
Eh, alisemaje mama?
mama alisema kwamba hairuhusiwi mwanamke kumwomba mwanaume
Eh. Eh.
Ehe.
Basi.
asiyekuwa mume wake.
Basi.
Basi, rudia tena kipengele hicho.
Hapa jamani, samahani.
Brother, subiri.
Ah, sawa.
Unaongea na jeshi la polisi. Keep quiet. Dada rudia, repeat again.
Ah, sasa sikiliza.
Brother, subiri. Brother, dada rudia kwamba
Alisema kwamba hairuhusiwi mwanamke
alisema kwamba hairuhusiwi mwanamke.
ndiyo kumwomba mwanaume asiyekuwa mume wake.
Ehe. Kumuomba. Wewe huyu ni mume wako?
Safi kabisa.
Hamna, ni mpenzi wangu.
Basi.
Ah, sasa afande.
Unamjua mama wewe?
Mama yupi sasa?
Unamjua mama wewe?
Mama yupi?
Tano utamjua kituoni.
Nani afande?
Eh. Eh, sawa.
Samahani. Sawa?
Eh.
Samahani jamani.
Kwanza sema naomba afande kuongea na wewe.
Ah, sawa.
Sema hivyo.
Haiwezekani bana.
Brother.
Kuna wakati mwingine inatakiwa tuelewane.
Kivipi?
Sawa. Hapa huko kwenye mji wa mtu.
Afande na huyu kamata peleka.
Ah, subirini basi.
Wewe tulia usifanye kazi wewe.
Sawa.
Eh, endelea eh.
Sawa. Mnajua haya maneno nyinyi mnayatafasiri vibaya.
To kivipi?
Mama alisema.
Eh, mama alisema.
Lakini
Umekubali mama amesema. Eh, sawa.
nisikilize basi. Mama alisema, lakini alisema kwenye nini?
Eh, eh, sawa.
Umenielewa? Wewe si umesoma sheria?
Eh.
Kama polisi lazima uwe umesoma sheria kidogo, au unaelekezi, kuna maelekezi ya sheria ambayo umeelekezwa, si ndio?
Sawa. Eh.
Sheria hairuhusu mtu, ngoja basi.
Kwanza wewe unanifundisha anga unafanya. Unajua sikuelewi.
Hizi ni dharau afande, kamata na huyu we.
Tunafahamiana. Tunafahami sana. Sawa, acha maneno.
Yaani wewe.
Unajua usione kwamba unaijua sheria, kuna watu wanaijua sheria kuliko wewe.
Ndio mjibu askari hivi.
Wewe unachafua jeshi la polisi.
Ah, sijachafua.
Unachafua sare nilizovaa mimi eti.
Nimechafuaje?
Hey, tokai.
Nimekugusa? Ninataka nikufahamishe ili usipokee maneno ambayo hayana maana.
Afande,
Umenielewa?
Wewe usifanye kazi kamata.
msikilize basi.
Keep quiet.
Eh?
Sawa.
Silence.
Mngenisikiliza basi nikafafanua nikaelewa.
Endelea kuongea eh.
Sawa. Sheria hairuhusu mwanaume kuja kupoteza jeshi la polisi kulipa kasi ambayo haina maana.
Sawa.
Umenielewa? Na mama aliposema, mama aliyoyasema yale maneno, Hakuna sehemu ambayo inaonekana ametia msisitizo kwamba hii iwe sheria au isungumuso iwe sheria. Umenielewa? Na hii mambo yote haipo kwenye mazungumzo rasmi, ila ni vyombo ambavyo vimetoa, hii inaitwa mitandao ya kijamii.
Sawa.
Umenielewa? Sasa tunaweza tukasema, je, mama aliongea akiwa ana maana gani? Kusisitiza jambo? Umenielewa? Ama alikuwa anataka kuelezea watu, kunogesa, yani kama alivyosema waziri mkuu, aliuchapa mwingi kidogo. Umenielewa? Kwa hiyo msitake nyinyi mitandao ya kijamii ikawa control.
Ni kweli baba,
Kwa hiyo wewe
Umenielewa?
Shika simu yako.
ni kweli eh.
subiri afande. Kwa hiyo aseme wewe unatuma eti?
Umenielewa afande? Hii kitu haijawa rasmi.
Sawa, unatoaga hela.
Hata kama mama kasema anaelekeza, ameelekeza wapi?
Wewe unatoaga?
Kaeleza jeshi la polisi?
Hapana, mimi sijasikia hiyo.
Kaelekeza bungeni?
Hamna.
Sasa ameelekeza wapi kwamba hiyo sheria iwe rasmi?
Hebu ngoja nikaone na RTO mara moja.
Kwa hiyo afande, uelewe kitu kimoja, sawa? Inawezekana mama katika yale maongezi aliweka joking ili haya maneno yanogese ile sehemu alikuwa anaongelea. Ni lazima turudi kwenye klipu, lazima tuiangalie klipu mwanzo mwisho. Mama alisisitiza hili jambo au ilikuwa ni joking?
Sasa hapo nimechuela kidogo. Cha kufanya nahisi kwamba tuendeke kituoni, sawa, tukazungumze.
Tuondoke nao.
Kule kuna ma RTO, kuna ma inspector. Vyeo vinatofautiana.
Afande, sawa, nisikilize.
Subiri. Sawa.
Hapa hawezi kutoka mtu.
Mimi nimeelewa.
Sheria haiko hivyo, ndio maana mimi nimekufafanulia.
Sawa.
Umenielewa? Na watu wasichukulie unyonge wa hiyo lugha wakaanza kuwanyanyasa kina mama.
Sasa kwani afande ukiwakamata tuka nani kule?
Umenielewa? Hiyo sio sheria wewe, haijapitishwa.
Mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Kwamba kulingana na
Katiba inavyosema tuwapeleke.
wewe afu pitulia basi wewe. Nimeshakuleta sehemu hii.
Afande, tuelewane basi.
Sawa, sasa brother, mimi ngoja niende nikamwone nani basi mara moja.
We nenda. Umesikia bana, wewe usitake kuwanyanyasa watu.
Sawa.
Naomba hela yangu.
Afande, hebu subiri kwa.
Njoo, toa hela.
We, nani afande? Hebu subiri hapo.
Kuna sheria,
Toa hela.
Sasa wewe unaniachaje huku
kuna sheria.
Toa hela.
wakinishi?
Ah, toa hela.
Ona, sikilizeni, sikiliza. Haya, sawa sawa.
Naomba hela yangu.
Sikiliza Evodia. Hela mimi nitakupa sawa.
Wa saa ngapi?
Nitakupa wewe wala usiwaze. Nakutumia hata
Hamna, wewe
Ah,
hapa hapa.
usikubali.
nataka hela sasa hivi.
Si natuma kwenye simu.
Tuma sasa hivi, toa
Hamna cha kwenye simu.
Natuma.
tuma hela.
Simu tunayo hapo.
Haya sawa.
Tuma.
Toa.
Sasa mambo ya kushikana yanaanzaje? Na siku ukiniambia unanipenda, na kushtaki polisi.
Tuma.
Yaani haki ya Mungu nikisikia unanipenda.
Toa, chukua vyote.
Wewe subiri basi, umeshachukua simu bana, ilikuwa shilingi 20,000 tu bana.
Shoga, tumewanyoosha.
Na bado.
Mnajifanya mnajua sheria kumbe hata hamna lolote. Hivi huyu ni afande au?
Yule mgambo tu kamokota barabarani huko kaja naye kututisha hapa.
Ni kweli, umeona eh?
Hana lolote.
Hii ndio maana juu sheria.
Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.
Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.